Wamependana na ndo maana wameoana leo, wamependana na ndo maana wamependana na ndo maana wameoana leo, wamependana na ndo maana wamependana na ndo maana. Mashallah. Hamisa anaondoka na mume wake sasa. Mashallah.
Ndugu zangu, naomba tupige picha kwa utaratibu.
Mashallah, mashallah.
Baada ya zoezi hilo la maziwa, nimkukaribisha sasa injinia.
Hamisa Mobetto ameonyesha ukakamavu mkubwa sana leo hii, na haya ndo matukio ambayo ameweza kuyafanya wakati anakamilisha ndoa yake yeye pamoja na Aziz Ki, moja kati ya ndoa ambayo imekuwa kubwa sana nchini Tanzania, na tumeendelea kusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwenye ndoa hii ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki nyumbani kwao kabisa. Tukio hili la Hamisa Mobetto kunyweshwa maziwa ni moja kati ya tukio ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi, na kila mmoja akawa anajiuliza hiki ni nini ambacho kinatokea hapa, maana yake ni nini? Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea pia ni namna ambavyo ndoa ya Hamisa Mobetto imeenda vizuri kabisa na hakuna pingamizi lolote ambalo limeweza kutokea. Hamisa Mobetto pia ameweza kupiga dua kwa Aziz Ki na amempigia dua kwa watu ambao labda wanaombea ndoa yao isiweze kufika mbali. Ni moja kati ya dua nzuri sana ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuipiga kwa ajili ya mume wake Aziz Ki, na kiukweli inaonekana wazi kabisa kuna vita kubwa sana, licha ya kwamba tunafahamu kile ambacho kimeweza kutokea kwa Aziz Ki kuwa na mtoto wa nje ambaye kumekuwa kuna vurugu za hapa na pale kati ya mama mtoto pamoja na Aziz Ki, na kumekuwa kuna vita ya ni jinsi gani ambavyo Aziz Ki anaweza akamuona mtoto wake. Lakini licha ya yote hayo, Hamisa Mobetto amepiga dua nzito sana, dua ya kumwombea Aziz Ki aweze kubaki na yeye milele. Na watu wengi walikuwa wanahisi ni kama Aziz Ki ndo anampenda sana Hamisa Mobetto, lakini kwa matukio haya ambayo tumeendelea kukusogezea hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba Hamisa Mobetto amezama na yuko deep in love kwa Aziz Ki kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza. Mazungumzo ya Hamisa Mobetto yanaonyesha wazi kabisa kwamba ana furaha, lakini pia anatamani kuona ndoa yao ikidumu kwa muda mrefu zaidi kwa sababu ya kile ambacho kinaongelewa nje ya mitandao ya kijamii na namna ambavyo watu wamekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo watu wameweza kuzungumzia tukio zima la mama yake na Aziz Ki kuweza kuzungumza kwa issue ambayo inaendelea kwamba kwa nini yeye hajatokea na sababu ni nini ambazo zimepelekea yeye asiweze kuwepo kwenye ndoa hii ya Aziz Ki, kwa sababu ndoa tayari ndio ishamalizika. Jana walikuwa wanatoa mahari, lakini leo ndoa ndio kila kitu kimeweza kumalizika. Leo kilichobakia ni sherehe tu ambayo imebakia, sherehe ya kawaida ya watu kula, kunywa na kufurahi na kucheza muziki, ndicho ambacho kimeweza kubakia. Lakini kitaratibu ni kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto tayari ni official kabisa, ni mke na mme. Na moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa watu wengi wamekuwa wakivitizama ni namna ambavyo wataanza maisha yao, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo maisha ya mastaa yanakuwa na kile ambacho pia kinaweza kikatokea baada ya hapo. Na kubwa ambalo limeweza kuwavutia watu wengi zaidi ni namna ambavyo watu wameweza kuungana kwa pamoja, licha ya kwamba mama yake na Aziz Ki ameonekana wazi kabisa kwamba hajafurahishwa na hii ndoa, lakini tumemwona Engineer Hersi hajakata tamaa, ameonekana mwanzo mpaka mwisho kwenye tukio zima la ndoa ya Aziz Ki, lakini pia ameungana na watu mbalimbali ambao kimsingi ni kwamba wanaelewa tatizo ambalo linaendelea. Na siku kubwa kama hiyo ambayo Aziz Ki ameweza kuitimiza ya kufunga ndoa ni siku ambayo hakuna mtu ambaye angetarajia kuona maneno maneno kama hayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ugomvi wa hapa na pale, kwa sababu kiuhalisia inamkata sana bwana harusi. Yani bwana harusi anaweza akashindwa kufunga ndoa kwa sababu ya maneno ambayo yanaendelea au akahisi chochote. Lakini kingine ambacho nimekisikia vizuri ambacho amekizungumza mama yake na Aziz Ki ni kuhusiana na kutofurahishwa au Hamisa Mobetto kutopelekwa nyumbani kwao. Yani kinachoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto hajapelekwa nyumbani kwao Aziz Ki, wala hawajui wazazi wa Aziz Ki na ndugu wa Aziz Ki. Hicho ndio ambacho aliweza kukizungumza mama yake na Aziz Ki kuhusiana na issue nzima ya Hersi kuweza kuisimamia ndoa ya Aziz Ki mwanzo mpaka mwisho. Lakini tumeona Hersi ameonyesha ukomavu, ameonyesha jinsi ambavyo anaweza akahendo hili jambo, na hili jambo limeenda vizuri kabisa na hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kutokea kibaya kuhusiana na ndoa hii ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Furaha ndio ambayo imeweza kutawala, na haya matukio ni matukio muhimu zaidi ambayo yameweza kutokea, na ni matukio ambayo watu wengi pia wameweza kufurahi kuona Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wanafikia hatua nzuri kabisa, hatua ya ndoa. Na moja kati ya jambo ambalo limeweza kuzingatiwa zaidi ni kauli ambayo ameweza kuiongea DC Mwijaku kuhusiana na wazazi wa Aziz Ki. Yeye amezungumza na kusema kwamba wazazi wa Aziz Ki washafariki dunia. Ndiyo imeleta taharuki zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakaanza kujiuliza inakuwaje hili swala tulikuwa tulijui na kwa nini walikuwa hawajatangaza mapema au hawajasema mapema. Na hii yote ni kwa sababu Aziz Ki ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, mchezaji ambaye anapendwa pia na watu wengi. Kwa hiyo watu wamesikitishwa zaidi kusikia kwamba wazazi wa Aziz Ki washafariki na huyu ambaye anazungumza ni mlezi wa Aziz Ki. Haya ndo mambo ambayo yamezidi kuwavuruga watu, na kuna baadhi ya watu wamedai kwamba huenda hii harusi inaweza isidumu sana kwa sababu ya hizi vita ambazo zinaendelea. Lakini kwa dua ambayo ameweza kuifanya Hamisa Mobetto inaonyesha wazi kabisa kwamba anatamani kuona ndoa yake ikifika mbali zaidi, na furaha yake zaidi ni kumwona Aziz Ki akiwa na furaha. Kwa hiyo vitu vimeenda vizuri kabisa na bado vinaendelea kuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata hawa wanandoa wenyewe wanaonekana kabisa wazi wanatamani kufika mbali kwenye ndoa. Wapambe wamejitokeza wengi na wengine wameshatoa maneno yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto na namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto ameonekana kuwa mwanamke shupavu na mwanamke mwenye nguvu ambaye kiukweli ameweza kufurahi kuona anapata ndoa. Na kiliweza kuzungumza kuhusiana na wazazi, yani kuhusiana na watoto wa Hamisa Mobetto, na kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa zaidi ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye yeye huwa ni kama hazingatii sana watoto wa Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto alionekana wazi kuguswa na namna ambavyo Aziz Ki anawapenda watoto wake. Kwa hiyo hiyo pia ikawa inaonyesha namna ambavyo Aziz Ki anaipenda familia ya Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto amepata baba ya watoto wake, licha ya kwamba sio wa kuwazaa, lakini inaonekana wazi kabisa Aziz Ki anawapenda na kile ambacho kinaendelea ni furaha ambayo inamfanya Aziz Ki aweze kufurahia zaidi kuona watoto wake wamepata baba. Kwa hiyo haya ndio ambayo yameweza kutokea, na wewe pia una nafasi ya kuniambia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Aziz Ki. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo East.